Madai ya rushwa, matumizi mabaya ya mamlaka na ajira zisizo halali zilizofanywa na maafisa wa bodi ya huduma za umma ya kaunti ya Siaya. Kwa mujibu wa meneja wa tume hiyo katika eneo la Nyanza, Abraham Kemboi, mwaka 2023 serikali ya kaunti ya Siaya iliidhinisha ajira ya takriban wahudumu wa afya 100. Hata hivyo, inadaiwa kutumia nafasi hiyo kuajiri zaidi ya watu 500 kwa njia isiyo halali kwa kuwatoza rushwa. Inadaiwa kuwa baadhi ya watu waliotuma ombi la ajira walilipa kati ya shilingi 300,000 hadi shilingi 350,000 ili kupata barua za ajira. Serikali ya kaunti sasa imethibitisha kuwa haina uwezo wa kifedha kuwalipa walioajiriwa kupitia idadi iliyoidhinishwa.
Unscrupulous officials of Siaya County Public Service Board lied to many Kenyans. They were supposed to employ, according to information we have so far, they were supposed to employ close to 120 employees. But because of this animal called corruption, allegedly some employees of the Public Service Board took bribes to issue letters in excess of over 300 to unsuspecting Kenyans. Now, these Kenyans have been reporting to work, assuming that in due course the payroll would be operationalized and therefore earn their salaries. And to their surprise, this has not happened. And they have come to a painful realization that they were duped into thinking that they had genuine employment letters. As a commission, we have moved in to investigate that scandal.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, wacha